Binti, subiri. Huyu ni mume wangu. Tena naomba umheshimu sana. Sijui unanielewa. Hivi. Nikiwa sipo huu ndo ujinga unaofanya hapa ndani, si ndio? Kwa hiyo unanikosea heshima. Yaani unataka majirani wanichukuliaje? Kwa hiyo unakuwa hivyo nakuuliza. Kwa nini? Yaani mimi nakuuliza maswali yako unanijibu unavyojisikia.
Tatizo lako ni mgumu kuelewa.
Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Yaani nikukuta na mwanamke bado unanijibu vitu ambavyo unajisikia kunijibu.
Yaani umenikuta na mwanamke hapo unashindwa kuniuliza yule ni nani, unaanza kubwabwaja tu humo ndani.
Yaani mimi nakuuliza maswali unanijibu unavyojisikia wewe.
Na akili. Ningekuwa sina akili nisingekulaumu wewe unachokifanya humo ndani. Mimi nikadhani ulivyorudi ungeniuliza kuhusu masuala ya chakula, bado unabwabwaja tu. Hivyo upoje?
Wewe unaongelea chakula? Yaani wewe unahisi mimi nimepata chakula kwako? Mimi naongelea mapenzi. Yaani naongelea amani ya moyo wangu. Ninahitaji kujua kwa yule mwanamke ni nani? Ninahitaji kujua ni nani yule mwanamke.
Mimi nikadhani utazungumzia amani ya Bwana Yesu. Kumbe unazungumzia amani ya moyo wako. Hivyo una akili wewe?
Okay, kwa hiyo unajaribu kunigeuzia kibao, si ndivyo? Yaani makosa yako wewe unataka kugeuza sasa kujifanya kama wewe ndio unajua sana kujielezea.
Mama. Hivyo unajitambua kweli wewe? Lioni lilivyo na komwe lake lile.
Nashukuru sana. Lakini nahitaji kujua yule mwanamke ni nani na kwa nini nimemkuta hapa. Yaani kwa nini kukuta na mwanamke?
Na ole wako ukirudia tena kunisumbua, ninachotaka kukufanya utamwambia mamako mzazi ulikuwa unaitwa Dija Kopa au Mariamu Migomba.
Sawa baba, umeshinda.
Tanishinde kenge.
Si.
Mlete. Ushajizike. Ujanja ulikuwa zamani, sasa hivi niachie mimi. Nipige.
Kama mwarabu wa Kimboka.
Hiyo hiyo.
Toto.
Chukua tako hili.
Mama, kwa kishindo gani bwana?
Hichi hichi natamba nacho mjini. Wewe ogope.
Haya. Wewe na mimi nipige.
Kwa nini unataka nitoe kishuru hicho? Ah, baba. Tu edit sasa hapo. Sasa ndio picha gani hizi maana? Yaani mimi nilipoona umeshika simu tu nikajua hamna kitu hapo.
Mbona nzuri hizi?
Umenipiga kaa dumu.
Yako.
Haya bwana. Naina.
Abe.
Njoo. Nai. Abe. Kaniletee maji. Mfanyakazi wako.
Wewe. Wewe unashikaje glasi? Ha?
Unanimwagiaje maji?
Samahani.
Mama. Hivi ananimwagiaje maji? Nguo nimetoka sasa hivi kubadilisha nipige picha. Wewe unakuja kunimwagia maji. Eh? Ina maana kwamba mikono yako ni mizito, huwezi kushika glasi vizuri. Unataka kunizoea eh? Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Hivi mama, mfanyakazi wako umemtoa wapi? Mbona ashaanza kunikera? Mbona ashaanza kuniletea madrama tena jamani? Mimi na matatizo gani mimi jamani?
Kwani wewe ina maana huwezi kushika vizuri glasi? Toka kule na kuona unavyotembea kimikodo mwenye rafiki bibi harusi.
Kwanza mama, huyu mfanyakazi mimi simuelewi.
Ngoja kwanza, subiri. Wewe mavazi gani utuvalia humu ndani?
Ndio hicho nilichokuwa nataka kusema.
Mbona mavazi kama ya
Mavazi ya kikahaba, mfanyakazi mama anavaaje hivyo? Anavaaje hivyo?
nilikuwa nakuona toka kule unavyokuja. Kwanza hayo mavazi gani unaotuvalia humu ndani? Sisi hayo mavazi hatuyataki humu ndani, sawa?
Anayeruhusiwa kuvaa mavazi ni huyu mke wa mtu humu ndani. Sasa watu valia mavazi gani? Unatubania shepu yako ili iweje kwanza? Unataka mke wangu akutake wewe? Eh? Mwanzo na mwisho kuvaa hizo nguo. Wewe, yale madela yale ambayo ukioga unajifutia maji ndio ya kumpa huyo avae. Afiche hiyo shepu yake mchwala hiyo. Nadhani nimeshakwambia kuna mfanyakazi alikuwepo humu ndani, alikuwa na shepu kushinda hata wewe. Alikuwa anavaa vijola kwa adabu na tumemtimua. Sasa na wewe nadhani uko mbioni, tunakufukuza wewe. Wewe kumwaga mtoto wangu maji wewe. Yaani glasi unashika hivi utafikiri nani muuza baa au muuza baa wewe.
Kwanza usizani kama mtoka kijijini. Yaani huyu itakuwa ni wale malaya walikuwa wanakaa pale mavitambaa vyeupe wanajiuza huyu. Huwezi kuvaa nguo kama hizi kwenye nyumba yangu, unavaaje hivyo? Anavaaje hivyo? Halafu unanimwagia maji kile si rahisi. Wewe unanichukuliaje wewe? Toka, mimi ninavyoongea na wewe naomba utoke huko. Mjinga mwenda wazimu wewe.
Tazame vile huyu.
Shikishia kwanza. Alafu naye mama, unajua fika kabisa. Ugomvi humu ndani kwa yule mwanamke ilikuwa ni muonekano wake, ile shape yake. Sasa hivi ndio umeenda kuleta bomu kabisa. Unaita mwanamke mwenye shape na mlele kweli mama?
Sasa unacholaumu na unalaumu kitu gani? Mimi ndo nilomuumba wewe. Huyo kaombwa na Mwenyezi Mungu, ina maana hiyo shepu ya kwake. Eh?
Basi tafuta hata kidogo ambao ana makasoro bwana.
Ah?
Unahitaji watu na nini unaleta matatizo bwana.
Huyu ila badilisha mavazi, yaani hapa avae madela tu, mwendo wa madela. Sio unaelewa madela yako yale ambayo unajifutia vumbi yale, unajifutia jasho wakati wa kuoga, ndo atakayevaa huyu.
Shani mimi. Nini
Sio nguo zile. Mimi tena nguo sijazipenda mimi. Wewe vaa nguo hiyo na vaa ile nani mwenye nyumba humu ndani, nani kaolewa? Hebu bwana kabadilisha hiyo piga picha hapo sasa. Kabadilishe. Je, nikupige tena picha mwanangu. Ndio nichukie. Si unataka mwenyewe? Unataka mfanya kazi ndio huyu na bado.
mama naye nongwa hili.
Ndio kwa hiyo kwio. Wewe unataka kufanya kazi afu hujiamini mwanangu, mtoto una wivu, utakufa mapema shauri yako. Yule badilishe mavazi, ya shepu yake itaonekana huko ndani kwa ndani. Mbona mwenzako anavaa madela, yani madela mpaka aondoke huko ndani? Sembuse ataondoka mchana kwa yule. Kawa amenisubiri, nitamtimua mwenyewe yule. Si nimefuata mimi kwao? Ah, mimi nitamtimua mimi. Kawa amenisubiri.
Manasla. Ka umeishinda tabia.
Hebu tuendelee na picha zetu.
Nikabadilisha tena nguo tena.
Badilisha afu uje.
Aha, fanya kazi nao.
Za saizi.
Salama, nikusaidie nini?
Samahani, najua hii ni mara ya pili mimi na wewe tunaonana, lakini ile siku ya kwanza nilipokukuta pale, nahisi niliwaacha kwenye malumbano makubwa wewe pamoja na mume wako. Nimekuja hapa kukuomba msamaha. Hata hivyo, unavyofikiria na jinsi ilivyo ni vitu viwili tofauti. Hata kama mimi ndo ningekuwa wewe, kama mwanamke, lazima ningefikiria kama unavyofikiria, lakini kiukweli hicho kitu ni hapana. Nimekuja hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Yaani nisifikirie kama ninavyofikiria. Alafu kuna kitu nataka kuniambia kuhusu mume wangu. Unataka kuniambia nini kuhusu mume wangu? Na nitaamini vipi kama nyinyi hamna mahusiano?
Naelewa kwa sababu yule ni mume wako, umekaa naye kwa muda mrefu, na kwa hali ulionikuta nayo siku ile hapa, hata ningekuwa mimi ningewaza hivyo hivyo, lakini mume wako sina mahusiano naye kiukweli, dadangu. Na nimekuja hapa nikwambie kwamba Master Y yule.
Sasa hizi mke wangu.
Salama.
Mai, mambo.
Poa, vipi?
Safi. Naona mke wangu unafanya fanya usafi.
Wewe nini bwana?
Sasa Mai, wewe nyumbani kwangu unakuja kufuata nini? Eh? Na kana kwamba unajua mimi nina mke pale ndani. Ila mimi na tushamaliza tangia siku ile Mai. Kwa nini unakuja kuja nyumbani?
Mimi na wewe tumeshamalizana. Kwa lipi Master Y? Umesahau kama siku ile nilikuja hapa mke wako aliishia kunipokonya hela na yaani lengo ambalo nilikusudia kwenda kulifanya kwa kutumia ile pesa ilishindikana. Alafu unaniambiaje tumemalizana?
Basi sawa, tuachane na mke wangu. Lakini Mai, mbona kile unachokitaka mimi nakifanya? Tulikubaliana nini?
Sikia nikwambie.
Kilichonileta hapa kama hujui. Nimekuja hapa kumwambia mke wako ukweli, upumbavu unaofanya danguloni. Tena ngoja niende nikamwambie.
Basi sawa, tuyamalize. Mai, nisikilize basi. Sasa unataka ukamwambia mke wangu ili iweje? Eh? Au kugombana mimi na mke wangu utafurahi eh?
Alafu kumbe una mwanamke mzuri tu dada wa watu, alafu unakuja unatangatanga na dunia kule, unahangaika kuwatafuta wanawake kwenye madangulo. Hivyo wanaume mna nini nyie? Wewe unashindwa kutulia wewe? Eh? Mwisho wa siku utafute maradhi. Unajua wala wanatembea na watu wangapi? Uje umletee dada wa watu huko. Eh?
Sawa Mai, tufanye tuyamalize sasa. Sikiliza, usije ukamwambia mke wangu chochote kitu kinachoendelea. Kuwa mimi nakujaga kule dangulo na nunua wanawake, sawa? Mimi nawe tutayamaliza. Hivi mara ngapi tunakutana na tunayamaliza? Kwa nini leo unakuja nyumbani kwangu? Unakuja kufuata nini Mai?
Sikia nikwambie Master Wai. Mimi nimekuja hapa nina shida. Na hapo una machaguo haya mawili. Master Wai, natoka hapa naenda kumwambia mke wako au nipe hela. Naenda.
Sikiliza, usiende kumwambia mke wangu Mai. Kwani wewe una shida na shilingi ngapi?
Na shida na 20,000, maana siwezi kukamilisha jambo langu. Sikuweza kumtibia mgonjwa wangu. Kwa hiyo nisaidie hiyo pesa, la sivyo kama huwezi mimi niende sasa hivi.
Basi sawa, mimi nitakupa 30,000. Wewe una shida na 20,000, mimi nitakupa 30,000, lakini sasa nakuomba kitu kimoja. Usio unakuja nyumbani hapa. Mbona mimi nawe tushamalizana, alafu sasa hivi tunaishi kama ndugu.
Sawa, usijali, nipe hiyo hela.
Mimi mwenyewe muda mwingine naishi kupitia mke wangu. Da.
Nimekuelewa. Mimi naondoka.
Usije.
Na leo tena
Amna mke wangu. Yule pale mimi ni mdogo wangu tu, kwa sababu hata siku ile alivyokuja hapa ulimuona kwaga na mambo mengi, ni mdogo wangu aga namsaidia saidia shida ndogo ndogo. Niambie.
mume wangu, inawezekana kuna kitu kikubwa sana ambacho niliwahi kukifanya kwenye maisha yako na unaamua kunilipiza kisasi, si ndivyo?
Basi naomba nisikilize nikueleweshe vizuri mke wangu. Mimi nina rafiki yangu anaitwa Kipara. Huwa anamnyanyasa sana mdogo wake. Huwaga akiwa na shida ndogo ndogo anakuja kwangu ili niweze kumsaidia. Kwa kifupi mchukulie nomo. Umesikia mke wangu? Mimi nakupenda sana mke wangu.
Emu, nikuulize swali.
Na
Hivi mtu anakuja, anaambia kwamba kuna kitu anataka kuniambia. Yaani ni kitu gani hicho kama sio kitu cha kuniumiza?
basi sichokijua mke wangu, yule pale mimi ni mdogo wangu tu, waga akiwaga na vishida vishida vyake vidogo vidogo, mimi namsaidia.
Nyamaza. Yaani bado unaendelea kunidanganya. Ninahitaji kujua ukweli huyu binti ni nani. Haiwezekani kila siku tunamuongelea tu huyu binti, yani kila siku tunamuongelea yeye. Yaani kwa nini? Kwa nini sina amani? Yaani yeye ni nani?
Mke wangu, unapobwata hivyo ili majirani wasikia, ujue kwamba utanidhalilisha mumeo.
Mimi nabwata. Yaani mimi nabwata. Yaani wewe mwanaume ukoje? Unaniambia hauna pesa na kuvumilia. Tunakula ugali na mboga za majani, najua ni mume wangu hauna pesa. Tena wakati mwingine mpaka natoa pesa zangu za biashara kwa ajili ya kukusapoti wewe. Lakini wewe unatoa pesa mbele yangu na unampa mwanamke. Na kama kuna kitu unanificha, utakuja kunijua upande wangu wa pili mimi ni nani.
Lakini mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Vipi, kashamaliza?
Ndiyo,
Unajisikiaje sasa hivi?
kidogo afadhali.
Afadhali.
Mai, nashukuru sana kwa msaada wako, maana nawaza isingekuwa wewe ingekuwaje, kwa sababu nimesafisha uchafu mwingi sana. Yaani kuna muda nahisi kama wewe ndo mamangu mzazi. Nashukuru sana Mai.
Usijali Jeniviva, sisi wote ni wanawake na kusaidiana sio hiari, hiyo ni lazima. Maana ile hali ambayo ulikuwa unaipitia ilikuwa inaniumiza sana. Nilikuwa nawaza hivi vipi kama ndio ingenikuta mimi, yaani ningekuwa kwenye hali gani? Kikubwa tu nachokukumbusha, usimdharau mtu na umheshimu kila mtu, maana huwezi kujua ni nani ambaye atakuja kukusaidia baadaye, kwa sababu wale wasichana ambao niliwakuta unaishi nao pale Sidhani hata kama kuna mmoja kupa anajali kuhusu afya yako. Sisi ni wanawake, leo kwako, kesho kwangu. Kusaidiana ni muhimu. Kikubwa tu ni kumuomba Mungu kidogo hicho hicho ambacho tunakipata, japokuwa tunapata pesa sio kwa uhalali. Tutasaidiana. Mungu tu atujalie tuwe na maelewano mazuri. Vipi, hajakuandikia dawa zozote?
Dokta kaniandikia dawa kwenye karatasi. Kasema inahitajika zinunuliwe.
Ah, ela tena. Ila usijali, tutanunua sawa? Usipoweza basi changamka, utakuwa sawa.
Sawa.
Twende basi.
Bosi, unaonekana uko busy sana.
Niko busy. Kuna jukumu la kazi kidogo hapa namalizia. Ndio maana unaona limeniweka busy kiasi hiki.
Sawa, unajua bosi, mimi sijafanya kazi za ndani na ndio kwa mara ya kwanza naanza kazi hapa, lakini toka nimeingia nimevutiwa na familia yako, afu pia mwenyewe umenivutia. Unajua bosi, wewe ni handsome boy, ni mzuri, yaani umenivutia.
Asante.
Sawa, ila bosi, chochote unachokihitaji wewe unaniambia, mimi niko hapo kwa ajili ya kutimizia. Kwa hiyo ukitaka kitu wewe niambie.
Hakuna nachokitaji zaidi ya huduma za hapa ndani. Samahani. Unaweza kuniacha niendelee na kazi? Sidhani kama hapa ni eneo. Sidhani kama hapa ni sehemu sahihi kufanyia kwa ambacho unakifikiria kwenye kichwa chako. Nitatafuta muda alafu nitakwambia.
Halo udugu, mambo vipi? Udugu, mimi na jambo langu nataka nikwambie, yani limenikaa hapa kooni. Sana wewe usisubiri nikwambie. Yaani waacha hapa nilipokuja kufanya kazi, akwambia nimekutana na kaka hapa, yani handsome boy. Sasa ndio bosi wangu. Nakwambia ni handsome boy hatari. Si unajua mimi kwanza napenda penda sana vifua. Kaka ana kifua huyu, ana tattoo. Yaani ndo kwanza kanichanganya hapa niliko, yani nimekufa nimeoza. Nakwambia. Sasa nitachaje kutoka naye? Tafosi tu nitatoka naye. Mwenye nyumba ni bwana, achana naye na wewe. Haya.
Naina.
Abe?
Nguo hizo vijola. Kuanzia sasa hivi utakuwa unavaa hivyo vijola. Sasa ole wako nikukute umevaa vinguo vyako vya ajabu. Sio mimi bosi wako navaa napendeza na wewe unavaa unapendeza. Itabidi kuwa na utofauti kati ya mfanyakazi na bosi. Sijui tunaelewana? Hapa sio baa. Hapa ni nyumbani kwa mtu. Umekuja kufanya kazi za ndani, haujaja kudanga. Sijui unanielewa? Nadhani tumeelewana. Sina haja ya kuongea ongea sana.
Mke wangu, naondoka kidogo, Naenda kuonana na rafiki yangu Remi, lakini sitachelewa sana. Haya, kwa elini.
Na kwako pia.
Hivi unataka niongeaje au niongee kwa staili gani ili tuelewane? Nishakukataza habari za kumzoeazoea mume wangu, sitaki. Hivi mbona una macho ya juu juu sana wewe? Haujui kujishikilia? Au labda kuna kitu kingine kimekuleta humu ndani tofauti na kazi? Sasa inakuwaje unamzoea mume wangu kiasi hicho? Yaani mimi ananiaga mimi kama mke wake, wewe unakuja unadakia juu ili waje. Binti, naomba ujiangalie. Usipokuwa makini hii kazi itakushinda, kibarua kitaota nyasi. Usitaki kuona upande wangu wa pili, nishakwambia kuwa makini na njia zako. Hebu naomba utoke hapa.
Sasa kaka nini? Ha? Hivi Master una matatizo gani rafiki yangu? Yaani kwa nini unapenda kila siku tu tunaongea jambo moja, yaani kama tunaikalilishana watoto wadogo? Wewe si nishakukataza bei za kuja madanguloni. Na sasa hivi mke wako karudi, kinachokufanya uende danguloni kutafuta wanawake ni nini? Mimi nashindwa kuelewa hivi hili tatizo ni kwa wanaume warefu tu au wanaume wote ndio mpo hivyo? Mbona mnatutisha na sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa? Eh? Mnahangaika na dunia ya nini? Mwisho wa siku utoke na magonjwa hapo ukampelekea mke wako kweli?
Mai, mbona unapenda kunifuatilia sana? Nimekukosea nini?
Mimi sitokufuatilia tena. Yaani hutaniona nikizunguka na mambo yako, ila natoka hapa naenda kumwambia mke wako ukweli.
Ili
Yaani sitaki kuwa na dukuduku moyoni. Wewe unajifanya wewe kicheche, yani mtu yote unapita naye. Wewe ulikuwa unanifa ili iweje? Na mke wako karudi sasa hivi.
sasa masuala ya mke wangu yanakuhusu nini?
Na kama unajua yule ni mke wako, kwa nini? Yaani kwa nini yani?
Masuala ya mke wangu naomba niachie mimi mwenyewe. Wewe hayakuhusu. Mke wangu wewe anakuhusu nini?
Sio mke wako ananihusu nini Master Wai? Mambo mengine unafanya una
Mbona mmenyamaza? Endelea kuzungumza. Mume wangu, nini unafanya? Alafu haya sio maneno sahihi ya yeye kuzungumza. Unajidhalilisha tu. Ungemchukua huyu binti na kwenda naye ndani kuzungumza naye. Binti, mbali ya kuwa nilikwambia huyu ni mume wangu, lakini umedharau kabisa. Yaani ukahisi kama nakupigia makelele, si ndio?
Amna dadangu, ni vile tu umefikiria vibaya.
Hivi vitu unavyonifanyia na utakuja kufanyiwa. Unajua siku zote kitu ambacho upende kufanyiwa usimfanyie mwenzio, kwa sababu hata wewe ukifanyiwa utaumia pia. Mume wangu, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unanidhalilisha? Yaani kitu gani ambacho sijawahi kukifanya? Mbona nimefanya kila kitu mume wangu ili uridhike? Nimefanya kila kitu ili uridhike. Na nafanya kila kitu kwa ajili yako wewe. Kwa nini? Au kwa sababu mimi ni mweusi? Labda ni rangi nyeupe ndio imekuzuzua, si ndio?
Usiseme hivyo.
Naomba usinijibu. Hivi uliniona unidhalilishe? Uliniona unifanyie haya